Kaguchia.
Harambee! Harambee! Mimi nimetoka kule Mukurweini constituency. Mimi ndiye yule wakili mnapatanga pale kwa Kameme. Mnasikia Kameme? Na ile Inooro ndio huwa nawaletea maneno. Na mimi nimekuja hapa kuhakikisha kwamba Karish ameingia katika bunge. Akikuja pale, mimi wakili na Muriu wakili, sisi tutashika yeye mkono na maneno yenu itakuwa sawa sawa. Sawa sawa. Lakini sasa nataka tuongee na Bwana Ruto. Kwa sababu tunaona Ruto anatubeba kama mandazi sisi watu hapa mlima. Ruto anaenda akiwatukana wale viongozi wetu. Ruto mwenyewe amesema, tumwangalie pale. Amesema ya kwamba Riggy G hana akili. Mlisikia akisema hiyo? Lakini tunataka kumuuliza maswali kadhaa hapa Kasongo. Wewe Bwana William Ruto, unasema ya kwamba Riggy G hana akili. Lakini wakati Riggy G amekuja hapa siku 10, umeambia yule soprano, yule mtu wako wa mkono, umemwambia na yeye akuje hapa Mbeere North siku 10. Kati yako na Riggy G, nani yako na akili? Nani yako na akili? Wewe Bwana Rais, unasema Riggy G hana akili. Wakati Riggy G amekuja hapa Mbeere North akifanya mkutano, na wewe unaambia yule soprano, mtu wako wa mkono, afanya mkutano after Bwana Riggy G amefanya yake, anarudi hapo kufanya yake. Wewe kati yako na Riggy G, nani yako na akili? Nani yako na akili? Wewe unasema Riggy G hana akili, lakini wakati Riggy G amekuja hapa Mbeere North, anaamka saa 11 asubuhi kwenda kunywa chai kwa watu wa Mbeere North katika nyumba zao. Na wewe umwambia Kindiki pia, yule soprano, yule mtu wa kwa mkono, umemwambia pia na yeye anaamka mapema aende akakunywe chai kwa watu wa Mbeere. Kati ya wewe na Riggy G, nani yuko na akili? Yaani wewe rais, na hiyo akili yako unasema mingi, umebomoa mambo ya afya katika Kenya yetu. Na hiyo akili yako umetoa Linda Mama. Na hiyo akili yako umetoa Edu Afya. Na hiyo akili yako umeleta SHA ambayo haifanyi kazi. Kati yako na Riggy G, nani hana akili? Nani hana akili? Sasa wewe Bwana Rais unasema wewe ndio uko na akili. Lakini masomo yetu ya hapa Kenya umeharibu na uliipata ikiwa sawa sawa. Sasa umesema kuanzia January kama mtoto anasoma day school lazima atakuwa akilipa over and above chakula, analipa 9000 kuanzia January. Hiyo mnajua. Sasa wewe umeharibu masomo yetu ya Kenya. Tangu wewe, kati yako wewe na Riggy G, nani hana akili? Nani hana akili? Wacha matusi Bwana Rais. Wewe na hiyo akili yako yote, vijana wetu wametolewa hapa wakapelekwa kule Russia, wameenda huko kukushiriki katika vita ambavyo hawaelewi. Wewe unasema una akili. Hao vijana wetu wanauliwa Russia, ulikuwa wapi wakienda? Ulikuwa wapi wakienda? Na wauliwa hukule na vita hawazielewi. Kati yako na Riggy G, nani hana akili? Wewe Kasongo, wewe rais, unasema uko na akili, lakini vijana wetu wako katika makaburi hapa Embu, hapa Mbeere, wamelazwa katika makaburi, wewe umewaua. Na wewe unasema una akili. Kwani hiyo akili yako ni ya kufilisisha hii Kenya? Ni ya kumaliza wa Kenya? Rais, wacha madharau. Hii wheelbarrow ulituletea, ukasema ya kwamba itatutoa kwa umaskini na itatupeleka juu. Hii wheelbarrow imeturudisha kwa umaskini, pesa ilikuwa kwa mfuko, umetoa. Bwana Rais, haungetuletea hii wheelbarrow tena. Hata ungetuletea gari moshi, hata ungetuletea ndege. Sasa umetuletea Muthende, umebeba yeye kwa wheelbarrow na unataka tukalie wheelbarrow tena. Hatuwezi kuwa wajinga tena. Hatuwezi kurudisha kidole yetu pahali ambapo tuliumwa. Bwana Rais, wacha madharau. Hiyo wheelbarrow hatukalii tena. Hiyo wheelbarrow hatukalii tena. Hiyo wheelbarrow hatukalii tena. Netoreketia na wheelbarrow. Aende asiende. Aende asiende. Aende asiende. Kasongo one term. Muthende nyumbani. Karish mbunge. Mimi nitamuonyesha hata choo ya bunge pahali atakojoa. Barikiwe sana. Asanteni sana.
Asante, asante sana mheshimiwa. Wewe unajua uko na habari. Wapi mheshimiwa Lene Masters?
Mheshimiwa Lene Masters. Mheshimiwa Lene Masters wa kutoka Mbeere South.
Andu acio angera muri aro. Muri aro ringi ni mwibariritie negua takwa muri avonoku. Mwina oma na mani mukathura Karish. Mwina oma na mani mukathura Karish. Wamane kuria Karish njare goro. Sasa mimi sina mengi kwa sababu our seniors are allowed. Lakini kuna kitu moja nataka kuwaambia. Mheshimiwa JB, leo asubuhi hiyo timu ya Muthende ilikuwa na mkutano hapa Kanyuambora. Si ni ukweli? Wakiwa na mkutano hapo wamekutukana na wametukana Mheshimiwa Lenny Kivuti. Ni mwendete Kivuti? Ni mwendete Kivuti? Hebu nione mwenye anapenda Lenny Kivuti mkono juu. Haya, ni mwendete JB? JB ni mwendete? Wapi nduru ya JB? Leo negwo gwatuika wewe Mheshimiwa JB Muturi na Lenny Kivuti hamna akili, mnafaa kuwa nyumbani. Karinda amesema hawa wazee wetu wawili wanafaa kuwa nyumba. Arabu na ngithikiriria nake mundu ugwitwa Ruku igoro na ria aratindire akiuga ni makurire marerwa ni mona matigutura maiciana. Hao ndio wale watu nataka kujibu kwa dakika moja. Wacha nianze na Mheshimiwa Ruku. Wewe Mheshimiwa Ruku, nataka kukwambia kwamba kwa jamii ya Mbeere haujazaliwa peke yako. Kwa jamii ya Mbeere wewe umeendelea kwa kushikwa mkono na hawa viongozi wetu. Pia sisi kama watoto wale wandogo wa jamii ya Mbeere tunahitaji mkono wa hawa mababa zetu, hata sisi tuweke kufika mahali umefika. Kwa hivyo kuenda ukitutukana baba yetu, nataka nikukanye na nikwambia kwamba kama umeshindwa na kukaa Mbeere, we enda Sugoi mkakae huko na Kasongo. Nao wewe Karinda, wewe nakwambia ukikuja Mbeere kutukana baba zetu, haujatuona Runyenjes kuja kutukana wazee wenu. Hawa wamekaa hapa JB Muturi nipate linda wa DP. Mheshimiwa Lenny Kivuti nipate linda wa Baz. Wewe unatuambia tufuate Mheshimiwa William Ruto, pate linda wa UDA ametoka huko Sugoi. Nataka nikwambia kwamba hii nyumba ni yetu na usikuje kutupatia lecture, tunajua viongozi wetu wanafaa. Kwena thina Kivuti na JB makenyita Karish njara. Nirenda twike atiriri niguo tumabundithia ndavu muthenya wa tariki 27 zote tutokee tuchague Mheshimiwa Karish ndio apatie JB Muturi na Lenny Kivuti heshima. Tutafanya hivyo. Tutafanya hivyo. Walikuwa wamesema hatutakuja hapa, ati hapa si kwa one term. Ati turatuike tutigakinya huko. Ati rwakwa mugaturiba. Ati guku ati nimwendete Karish. Nirenda tariki 27 Gen Z mpo. Kama vile tumeambiwa na kiongozi wetu Gitonga Mukunji, tarehe 27 hii uchaguzi ya Mbeere North, it is not a business of Mbeere North. It is a business of all of us. Majenzi wa Mbeere South mahali nimetoka, majenzi wa Embu, majenzi wa Kenya mahali popote, wale tunapenda Riggy G, tutakuwa tunachunga kura ya Mheshimiwa Karish tarehe 27. Magari ya goka. Hawa machache na mengi, mimi nasema mbarikiwe sana. Harambee. Thank you.
Hebu kijana huyu wa gita ako na ujumbe anataka kutuambia, anataka kujua kuambia Riggy G.
Haya, haya, haya. Mwothe mwe mwi abonoku. Wananyi ndo abona mwonane na njuĩrĩ njejo atenjaga twĩ bamwe. Nimena kũmũria atĩrĩrĩ, nĩmunĩre karũmbo kamwe ngĩcokia ngatho na ngwathi ino atĩceragĩrwa atĩ kũrĩ na gĩtugĩ thutha wa mũtĩ gũtemwa ĩ Ngai inya Karish nĩ mũbĩtũku we. Atĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwa ĩ Ngai inya Karish nĩ mũbĩtũku oi nĩ mũbĩtũku ĩ nĩ mũbĩtũku ũgĩkinya Ciangera Karish nĩ mũbĩtũku na ũkĩthiĩ Mang'ote Karish nĩ mũbĩtũku na wakinya Kĩbũrũ Karish nĩ mũbĩtũku na wakinya Nairobi Gachagua nĩ mũbĩtũku oi Ngai inya Karish nĩ mũbĩtũku.
Riu nimendaga kumwira nindekerie bau na ngita ninagurirwa ngita cia Karici akithie mbunge cionthe ninyi ngamuburagira guku thiini wa bururi na Embu. Ni wega uguo kwa marietwa mbitagwa Saverio Nyaga Runje Mutabo kuma kuria Njeru. Aya, sawa.
Asante sana. Mheshimiwa, dakika moja, dakika moja tu ndio. Haya mwesh.
Andu acio ngera nĩ namũkethia mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Arambe, arambe. Niĩ naũka gũcokeria gavana wa Embu Cecily Mbarire. Negua atiga arumana varia Kanyua Mbora, atiga uga JB na Lenny Kivuti nĩ athuri macoke mĩciĩ. Nĩ mũririkanie rĩrĩa acaragia gĩtĩ kĩa gavana ekaga mĩcemanio kwa JB Muturi. Njoke nĩ mũririkanie njagagu ũcio kuona arũgamĩte nake vau anyitirwe njara nĩ Lenny Kivuti. Njoke nĩ mũririkanie Ruku ũcio kuona nake vau anyitirwe njara nĩ JB. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rĩu kwĩ thimo yugagwa na Cecily nĩ mũtumia tanie na nĩramuũria na gĩtĩo kĩnene mũno erereke athengathenge ciũmbũrane, athengathenge ciĩke atĩa? Ciũmbũrane. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mũmbere na mwembu augaga atĩrĩrĩ, kavĩcĩ gagaikia the ngundi karibagwa mbara ya mũndũ mũgima. Nĩguo kateguo? Rĩu tondũ Ruku nĩwaikie the ngundi nĩ aringwa ya kĩmungunyo ya mũndũ mũgi. Ruku aende asiende? Aende asiende? Arambe, arambe. Ka mwico nĩ mwĩre andũ acio nĩ nyondo ya ng'ina mararũmire, no nĩregua gũkena nĩ Ruku vanini. Nĩ mwĩrei arathiĩre agĩra mwana wa nasarĩ auke acindane na mwana wa university. Aratũgĩrĩre mwana wa nasarĩ aumĩte Mombasa, ũtece nginya kwaria mbere ya andũ, ũtece nginya kũvoya kura, ũtangĩreithia matũra metũ, akĩnoka kũmũcindithania na mũndũ wĩcĩ matũra mo na nĩkĩ ithe wao, ithe wao Newton Kariuki Ndwiga. Rĩu onete nganga mbute wana mbute kemwe. Rĩu nĩ merwe ũ nĩregua makiuga atĩ nĩ makaĩa kura. Nĩ merwo atĩrĩrĩ, nĩ merwo atĩrĩrĩ, gũtiĩ ũtonga cia ng'ina. Nĩ merwo atĩrĩrĩ, nĩ twekaria kura icio nginya itero ya mwisho. Wakihesabu tunahesabu, wakipiga kura tunapiga kura. Na Mumbere no nginya bewe gĩtĩo. Okorwo mbia icio tuona vindi ya kampeni nĩ ciũkaga kũndũ gũkũ, Mumbere angĩ na maĩ ma kũrĩma mĩraa, Mumbere angĩ na maĩ ma kũrĩma mũbĩa, Mumbere angĩ na maĩ ma kũrĩma mbembe na mboco. Rĩu tũvotie ũguo tũvotie kũrĩa nĩ tũkũrĩa, no nĩ tuga kaba Karici akainage kũu. No korwo nĩ rwĩmbo mature, no korwo nĩ rwĩmbo mekĩte atĩa? Twamera mũraigua, mũraigua, mũraigua ũru nĩkĩ? Mũraigua ũru mwona Rigiji e gũkũ? Kaĩ Karici endwa nĩ Rigiji oraga mũndũ, mũkũigua guo mũraigua na tũtingĩ mũtiga.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Wacha tusikie sauti kutoka Kiambu. Na hii ni sauti ya Senator Karungo wa Thang'wa.
Asante, asante. Hey, hey. Hey, hey. Ciangera hoye! Ciangera hoye! Nĩ inyuĩ ndona mũrĩ andũ a bata mayao. Niĩ ndarũgama haha ta geithio ũcio mũriganĩtio mwĩre ĩkau ĩkau Karũngo wa Thang'wa o karĩa waiguaga rĩndiũ-inĩ mayao kaigana ũguo mayao. Na nĩ niĩ seneta wa Kiambu, no ũmũthĩ ndatũmwo nĩ andũ a Kiambu ndĩmũrie kĩũria kĩmwe. Nĩ mũkũnjokeria? Nĩ mũkũnjokeria? Nĩ mũĩ Kiambu twĩna 1.2 million votes na andũ othe a Kiambu maugĩte 2027 Kasongo nyumbani, si ndio? Rĩu manjĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ mũkwenda kura iria 1.2 million tuonganĩrĩrie na cianyu 2027 tufukuze Kasongo. Wakaniambia swali niwaulize, mko serious? Mko serious? Hebu tuone wale wako serious, wenye wako serious, Kasongo ni kwenda nyumbani. Na rekei ndĩmwĩre, na Ngai nĩ atuonetie sign, nĩ atũhete rũri. Nĩ mũĩ ũguo? Ithuothe andũ a Mount Kenya na andũ othe a Kenya tũkoretwo tũkiuga twetereire 2027, uga 27. Tũkoretwo twetereire 2027, uga 27. No Ngai nake no arona 2027 ĩ kũraihu ya kwamba gũthomithia Kasongo. IEBC yake ĩrathugunda mũthenya wa gwĩka by election gũkũ Mbeere North, ĩratũhe mũthenya 27, uga 27. Si hapo Mungu amekuja tuonyesha Kasongo vile tunafanya pande ile. Mutashikilia Karish. Reke nyambe ndĩmwĩre, niĩ ndĩ former MCA kũrĩa Kiambu, ndambĩte gũthurwo MCA itanathurwo senator. Na mũndũ wothe wanatuĩka MCA tondũ aikaraga na andũ gũkũ macinani nĩ akoragwo akĩmenya mathĩna, githĩ tiguo? Ona jeshi ya Rigiji aingĩ nĩ arĩa twarĩ MCA. Karũngo wa Thang'wa arĩ MCA, mũndũ ũgwĩtwo Mũrango gũkũ Kĩrĩnyaga arĩ MCA, mũndũ ũgwĩtwo Methu arutaga county assembly ya Nyandarua, mũndũ ũgwĩtwo Onesmus Ngogoyo kũrĩa Kajiado arĩ MCA. Ndĩrona MCA ndio hawaachi watu, si ndio? Kwa hivyo tunachagua Newton Karish. Tũkũmũhe kura andũ aitũ. Na nĩ ngũthoma mohoro gũkũ tondũ ndanyita mohoro maigana ũna ũrĩa twathomaga rĩndiũ-inĩ. Tũthome, tũthome. No itanathoma rĩ, ona inyuĩ mũgĩthura andũ mwĩheithie gĩtĩo, githĩ tiguo? Mũkarora mũndũ rĩtwa rĩrĩa aretwo mayao wani, mũkarora tuona inyuĩ, nĩgetha ngiuma Kiambu ngauga ndathiĩ, ngagweta rĩtwa, he rĩtwa ũtangĩhota kũgweta kũrĩa Kiambu. Rĩu oka mbunge ndiũ mũngĩmũtwara mbunge ndiũ arĩtagwo atĩa Ngai? Lakini Karish ena rĩtwa rĩega, Kariũki, kũriũkia Mbeere North ĩtwarithio na mbere. Githĩ tiguo? Rĩu mari mũngĩũkora mũndũ ũngĩ ũretwo Waitisha kamũthenda kamunani munani. Ai, nĩ mũgũcamba ona inyuĩ, githĩ tiguo? Si tumesema ni Newton Karish? Si Karish ako hapo ndani? Tũtigĩthome mohoro, ndiũ ciarĩte thaa cigana. Ndũreke tũrore thaa rĩu. Rĩu ũguo thaa 10 yatigaria ndagĩka 20. Nĩ mohoro kuma Ciangera ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a Ciangera mauga nĩ merũmĩte kĩni atĩ mũmbunge mwerũ wao nĩ Newton Karish. Nĩ mahĩtũkia mauga ona gũkorwo nĩ mararũma kanyamũ mwena ũrĩa, no nginya magathura Newton Karish tondũ njogu ndĩthikagwo na mĩguongo. Oro kahinda-inĩ kau nĩ mamenereirie minista ũgwĩtwo Mwatũro, yani Ruku, thutha wake kuga atĩ e ndege igũrũ arona andũ a Mbeere North mahana thigiriri. Lakini tunaambia Ruku, wewe ulisema hivyo wewe. Tarehe 27 watu wa Mbeere North makaimira ta thigiriri, mugagasha, thuraku, mathure Newton Karish. Mohoro mathiĩ na mbere. Aikari a Mbeere North o ũndũ ũmwe na Embu handũ ya rũma Nĩmerĩte gavana wao Karinda ndarĩ ararĩra atarĩ ararĩrĩra kĩoro. Nĩ thutha wake kwĩra andũ a Mbeere North atĩ kura ciake, yake na ya mũciĩ wake nĩ ĩiganĩte gũthura Muthende. Oro kahinda-inĩ kau nake mũmbunge mwerũ ũrĩa wetereire kuoya gĩtĩ nĩwe Newton Karish nĩerĩte aikari a Mbeere North atĩ ndawa ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Karinda arathiũrũrũka nayo ĩtagwo Muthende. Akoria aikari a Mbeere North kana nĩ marwarĩte mũrimũ ũgwĩtwo mũthendeko. Ai, nĩ mũkũrwara inyuĩ? Ithuĩ to nginya twĩkĩre Karish hau thĩiniĩ. Na marekei ndĩmwĩre, Mount Kenya yothe ĩrorete Mbeere North. Kũrĩa Kiambu, Nyandarua, Kirinyaga, Nakuru, Nyeri, guothe guothe, Laikipia na kũrĩa kũngĩ, maraiga wona mwathura Karish nĩ mwaingata Kasongo, na ithuĩ harĩa 2027 tũgakindĩra ũrĩa andũ a Mbeere North makoiga, si ndio? Na ya mwisho, na nataka niambie vijana wa hapa na vijana wa hapa Mbeere North, na hii naongea na Kiswahili ndio Kasongo asikie. Nimesikia amesikia Riggy G kwa area, alikuwa kule bunge huyo Kasongo akiongelesha na akidanganya wabunge. Hiyo mkutano amemaliza haraka, amerudi State House, anaangalia hii mkutano kupitia ile kamera ndio aone tunasema nini. Anakula mahindi mutungo. Sasa nataka tumpoint pale kwanza, ndiye akikula hiyo mutungo aigua akisema gitunguru yao. Wewe Kasongo, wewe weka kidole yako kwa ile kamera. Wewe Kasongo, wewe, wewe Kasongo, wewe, tunafukuza wewe kupitia huu Muthende, wote tunawafukuza tarehe 27. Si mambo ndio hayo? Lakini vijana na haswa wale wote wako karibu na hii shule iko inaitwa Chicago Girls, pale ndio Tallying Center, si ndio? Si pale ndio Tallying Center? Tumesikia Kasongo na huyo Muthende, ile hall ambayo itafanyiwa tallying, wameanza kufanya subdivision huko ndani, na wakifanya hiyo subdivision na mbao, wanataka ndio usiku waweke mavijana kule ndani kwa hiyo room, wafungie vijana kama 100, ndio kura ikikuja kutangazwa hapa, wale wavunje hii ukuta waingie hapa wamalize maneno. Sasa tunaambia wewe Kasongo, tushakujua. Tukienda pale Tallying Center tunasema milango yote kwanza ifunguliwe, tunataka kuona nani yako ndani. Tunataka kila mahali ifunguliwe. Si mambo ndio hayo? Sababu sijui ni renovation gani wameona wafanye sasa mahali ambapo inaitwa Tallying Center. Kwanza wakuje hapa kwanza wamalize hapa Shiangare, hapa wakuje wamalize, si ndio? Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Haya, wacha tumsikie Newton Karish mwenyewe. Jambo.